Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ametangaza kwa mashabiki zake, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na wasiwasi na watu walikuwa wanamcriticize Harmonize kutokana na hili swala. Tukizungumzia swala la wasiwasi ni kwamba watu wengi sana walikuwa na wasiwasi kwamba Harmonize alitangaza kwamba hawezi akaendelea kufanya kazi na kufanya watu wawe na furaha wakati yeye mwenyewe anaishi katika maisha ya kutokuwa na furaha. Yaani mwenyewe anaishi maisha ya huzuni, hawezi akaendelea kufanya kazi na kufurahisha watu wakati yeye mwenyewe anaishi katika maisha hayo ya huzuni. Sasa this time around ni kwamba baada ya Harmonize bwana kusema hayo, ni kwamba watu wakawa wamesha noti kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize akaacha kufanya mziki kwa muda kutokana na hicho kitu ambacho amekizungumza, kwa sababu sasa hivi bwana ana struggle, anateseka, ana hustle ili mradi tu kuhakikisha kwamba yeye na Kajala wanarudiana, kwa sababu amekuwa akifanya effort nyingi sana ili mradi tu kuhakikisha kwamba yeye na mpenzi wake huyo wa zamani Kajala Masanja wanarudiana kwa namna moja au nyingine. So hii ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize mwenyewe amefunguka. Lakini ukiachana hayo yote, vile vile ni kwamba Harmonize bwana, baada ya kuzungumza hayo pia ni kwamba kuna issue nyingine ambayo watu walikuwa wanamcriticize Harmonize kwamba tokea achia albamu yake ya High School ameachia video chache sana, wakati alishaahidi watu kwamba ngoma zote ambazo ziko katika albamu yake hiyo ya High School zilikuwa tayari zimeisha tengenezewa video, lakini Harmonize ameachia, kuna video chache sana ambazo ziko mtandaoni au amesha release kutoka katika albamu yake hiyo ya High School, ikiwemo Outside, Teacher, na yani hizo ndo video ambazo tunazifahamu ambazo zimekuwa released. Ngoma nyingine tumeona amezimute, yani ziko kimya, video zake hazijatoka mpaka hii leo. Sasa Harmonize bwana ameamua a release ngoma nyingine. Bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kwamba ana mpango wa kurelease ngoma nyingine kutoka katika album yake hiyo ya High School, ambapo albamu hiyo bwana tunafahamu kwamba ina ngoma nyingi sana na aliahidi kwamba ngoma zote ziko tayari. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti yeye mwenyewe Harmonize afa akaandika kwamba next video from High School, amezungumza hivyo, lakini hajaweka wazi kwamba ni tarehe ngapi na ni lini ataiachia video hiyo, lakini na hajatangaza pia ni wimbo upi ambao video yake itatoka. Tunafahamu kwamba kuna hit song nyingi tu mule kama vile Mdomo, Teacher ambayo tayari ishatoka, lakini kuna hit song kibao mule Dunia na nini ambazo Harmonize amezipata kutoka katika albamu yake hiyo ya High School. Sasa yeye mwenyewe bwana Harmonize ametangaza kwamba anaachia video nyingine kutoka katika albamu yake hiyo ya High School. Tukiangalia huko upande wa pili, tunafahamu kwanza EP ya Diamond Platnumz na yenyewe pia tayari ameshaachia ngoma mbili, video za ngoma zake mbili, na naye pia aliahidi muda kidogo kwamba ataachia video nyingine kutoka katika EP yake hiyo. So ni kwamba huku kuna EP ya Diamond ambapo pia naye pia anaendelea katika na zoezi la release za video katika EP hiyo, na huku pia Harmonize Konde Boy na yeye pia ametangaza kwamba anaendelea kurelease video kutoka katika album yake ya High School. Sasa Harmonize ametangaza na kuna page hapa zimeandika kwamba huenda ukakutana na video mpya kutoka kwenye album ya High School ya msanii Harmonize siku za hivi karibuni. Hii ni baada ya Konde kuposti katika IG yake na kuuliza mashabiki kama wanataka aachie video nyingine kutoka kwenye albamu hiyo. Lakini kuna page nyingine hapa ameandika kwamba star wa mziki Harmonize TZ ameweka wazi utayari wa kuachia video nyingine kutoka kwenye album yake ya High School, japo hajaweka wazi ni ya wimbo gani. Kutoka ukurasa wake wa Instagram ameandika next video from High School, hashtag High School. Hayo ndo mambo ambayo ameandika Harmonize Konde Boy. Lakini pia vile vile wadau sasa ambao pia walikuwa wanazungumza sana na kucomplain kwa muda mrefu kwamba Harmonize bwana albamu yake ya High School ameongea kwamba ameshafanya video za ngoma zote, lakini hakuna video hata moja ambayo imekuwa released kutoka katika albamu yake hiyo. So hatimaye baada ya hayo yote kutokea ni kwamba ameamua afanye hivyo kwamba anaachia video nyingine. Kwa hiyo kwamba watu walidhania kwamba High School video releases ndo zimeishia pale, basi wafahamu tu kwamba release ya video hizo zinaendelea. So Hapa tukicheki hapa baadhi ya maoni ya wadau sasa baada ya kupokea habari hizo kwamba Harmonize anaendelea kurelease baadhi ya video ya ngoma za ngoma ambazo zipo katika albamu yake ya High School. Kuna mtu hapa anaitwa Dino D1 amesema kwamba bwana, sasa keshatoa manyimbo mengine nje ya album alafu ndo anakumbuka leo kuwa ana album. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, kama unamjua mtaje. Mambo hayo. Watu wanasema kwamba hiyo itakuwa ni video ya wimbo wa kama unamjua mtaje, wimbo ambao alimuimbia Kajala, na ukizingatia sasa hivi kuna hili vuguvugu kati yake yeye na Kajala kumplease arudi na vitu vingine kama hivyo. Watu wamenoti kama vile Harmonize bwana anataka kutoa hiyo ngoma ya kama unamjua mtaje. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, kuna mtu hapa anaitwa Met Bet Motez ameandika kwamba bwana, pole sana kwa Kajala kwa kufanywa kiki. Watu wanahisi kama vile kwamba Harmonize kumbe yote hizi mbwembwe zote hizi za kudai kwamba anataka kurudiana na Kajala, lengo lilikuwa tu ni kiki kwa ajili ya kuachia hiyo video yake mpya ambayo ameitangaza kwamba ataiachia hivi karibuni kutoka katika album yake ya High School. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Pure Man D amesema bwana, wala hatutaki. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana 4 haijamwacha mtu salama. Diamond kabandika lingine. Okay, huyo ni mtu amekuja kuweka comment yake hapo of course, lakini maoni yako ni mengi. Maoni ni mengi kwa sababu watu wengi sana watu wengi sana walisha speculate kwamba Harmonize bwana anafanya hii issue ya kutaka kurudiana na Kajala, lengo ni kufanya kama vile kiki kwa ajili ya kuachia album yake, kuachia project zake. So na sasa hivi hapa tunaona kwamba watu wanamzungumzia Harmonize kwamba anataka kurudiana na Kajala kwa wingi sana huko mitandaoni, na leo ametangaza kwamba anataka kuachia video nyingine kutoka katika EP yake, kutoka katika album yake ya High School. Kwa hiyo watu wameona kama vile oho, kumbe Kajala alikuwa anatumika kwa ajili ya kiki, kwa ajili ya kurelease hiyo ngoma yake inayokuja hivi karibuni, yani hiyo video ya wimbo ambao upo katika album yake hiyo ya High School. So kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Msigala One Junior amesema kwamba nilikuwa na mpango wa kuvuta mzunde ila nikimwangalia Makonde aisee sivuti tena. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Baraka Sospita amesema bwana, kumbe kelele zote kwa Kajala alikuwa anataka kuachia video. Black Nyanda anasema kwamba du hajaielewa yeye na management yake. Anatoa album anashindwa kuipromote, anatoa wimbo mwingine na video, mara unaanzisha tamasha la jina la album ya nyuma, nao wasanii wako wametoa nyimbo wa push basi huwezi, nao unataka kutoa video kutoka kwenye album yako uliyoitoaga huko zamani. Da, mambo hayo. Kuna mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, kama unamjua mtaje. Hiyo ilikuwa ni kiki moja safi sana. Huyu anaitwa Wiz Konde Gang anasema kwamba yani amehisi kwamba album yani hiyo video itakuwa ni ya kama unamjua mtaje, ile audio ambayo ilishakuwa released. Sasa video yake ndio inatakiwa kutoka hivi karibuni ya kama unamjua mtaje, ambapo ile ngoma aliandikiwa Kajala na Harmonize bwana, na Harmonize mwenyewe ndo anataka kutoa hiyo video. Watu wanahisi kama vile Harmonize anataka kutoa video ya wimbo huo. Hivyo basi hizi situation za Kajala na nini zilikuwa ni kiki. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.